Rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili nchini Mongolia kwa ziara rasmi, ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea nchi hiyo tangu mwaka 2023. Ziara hii imekuja wakati ambapo Mongolia imetia saini mkataba wa Roma unaotambua mamlaka ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC, ambayo imetoa hati ya kukamatwa kwa Putin kutokana na tuhuma za uhalifu wa kivita wakati wa uvamizi wa Ukraine. Putin alifika katika mji mkuu wa Mongolia Jumatatu jioni, alikaribishwa kwa sherehe za Zulia Jekundu. Ziara hiyo inafanyika kwa mwaliko wa rais wa Mongolia ambaye alitoa pendekezo hilo wakati wa mkutano huko Beijing mwishoni mwa mwaka 2023 kama ilivyoripotiwa na shirika la habari la TASS. Hata hivyo, muda mfupi baada ya kuwasili Putin, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Ukraine alikosoa vikali uamuzi wa Mongolia wa kutomkamata Putin kwa kibali cha ICC. Mahakama hiyo ya kimataifa yenye makao makuu yake The Hague inamtuhumu Putin kwa kuhusika katika uhamishaji haramu wa watoto kutoka Ukraine hadi Urusi kufuatia uvamizi wa kijeshi wa Urusi. Kushindwa kwa serikali ya Mongolia kutekeleza hati ya kukamatwa kwa Putin ni pigo kubwa kwa mahakama ya kimataifa ya uhalifu na mfumo wa kimataifa wa haki za jinai, alisema katika taarifa iliyochapishwa kwenye channel ya Telegram ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine. Aliongeza kuwa Mongolia imeruhusu mhalifu anayetumiwa kukwepa sheria na hivyo inawajibika kwa uhalifu wake wa kivita. Tiki aliongeza kuwa Mongolia imemruhusu mhalifu anayetuhumiwa kwa kukwepa sheria na hivyo inawajibika kwa uhalifu wake wa kivita. Aidha, alisema kwamba Ukraine itashirikiana na washirika wake kuhakikisha kwamba hatua hii inaleta madhara kwa Ulaanbaatar. Kwa mujibu wa msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin, alisisitiza kwamba Moscow haihofii kukamatwa kwa Putin nchini Mongolia chini ya kibali cha ICC, akisema hakuna tatizo kama hilo na Mongolia, kama alivyonukuliwa na shirika la habari la TASS.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku. Shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.